Na zaidi ya migodi 500 ya dhahabu katika kaunti ya Pokot Magharibi imefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na hofu ya kuwa hatari kwa usalama, mazingira na masuala ya kisheria. Akizungumza huko Kapenguria, kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Khalifa Abdullahi alisema kwamba wachimbaji dhahabu wote katika eneo hilo wamekuwa wakiendeleza shughuli hizo bila idhini ya wizara husika. Hata hivyo, hatua hiyo imechukuliwa baada ya msururu wa ajali katika migodi hiyo, ikiwa ni pamoja na kuporomoka kwa mgodi wa dhahabu katika eneo la Kambi Karaya siku ya Jumapili ambapo mtu mmoja aliaga dunia. Tukio sawia lilitokea wiki iliyopita huko Turkwel ambapo watu wanne walifariki na wengine watano kujeruhiwa.
Kwenye msako mkali uliofanywa dhidi ya uchimbaji haramu wa dhahabu, kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Khalifa Abdullahi ameagiza kufungwa mara moja na kwa muda usiojulikana kwa zaidi ya maeneo 500 ya uchimbaji madini katika kaunti nzima.
Government has directed the closure of all mining sites within West Pokot County with immediate effect. There are over 500 gold mining sites in areas of Kambi Karai, Lami Nyeusi, along Turkwel River, Seker. There are also mining sites in Pokot North, areas of Kasei, Kiwawa, places called Morita and Romus.
Hatua hiyo inajiri baada ya mtu mmoja kufariki baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika eneo la Kambi Karaya katika kaunti hiyo ya Pokot Magharibi jana jioni. Tukio hilo linajiri wiki moja tu baada ya mkasa sawa na huo kutokea katika kijiji cha Karon, eneo la Turkwel, ambapo watu wanne walifariki na wengine watano kujeruhiwa kufuatia mgodi mwingine wa dhahabu kuporomoka.
We had 4 deaths recently and 5 casualties in Turkwel area. Yesterday, Sunday, the 15th of June, 2025, we had a gold mine caving in at Kambi Karai at 4:15 p.m. 2 excavator machines were buried. We had 1 fatality, death of one lady whose body has been retrieved.
Khalifa alitaja uharibifu mkubwa wa mazingira na uchafuzi wa mito kuwa sababu kuu za kufungwa kwa maeneo hayo, akitaja mto Turkwel ambao alisema maji yake si salama tena kwa matumizi ya nyumbani.
We are in constant conversation with the NEMA, National Environmental Management Authority, and we have had communication from the Director General of NEMA directing the closure of this mine, largely because of environmental degradation.
Alithibitisha kuwa halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira yani NEMA imetoa notisi ya kufungwa rasmi kwa shughuli za uchimbaji madini. Khalif pia alielezea wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya ajira ya watoto na ndoa za mapema zinazohusishwa na shughuli hizo za uchimbaji dhahabu katika kaunti hiyo, jambo ambalo alisema limechangia wanafunzi kuacha shule. Khalid Abdullahi, Darubini.